Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ule mpira kama Wanabi transition pass juu imetoka kwa kipa, imeenda kwa midfield, then imeenda kwa forward. Saizi Yanga goli linaweza likafungwa kwa Diarra yao kai drive mbele kafunga kama alivyofunga leo. Ni mipira mitatu tumepata goli moja.
Mechi 20 goli 100. Mechi 20 goli 100.
So ni Yanga ambaye inatia pressure, mpira wa kasi, high pressing sana tunacheza ndugu yangu.
Kwa maana nyingine Last Born, nataka useme Yanga hii ni bora kuliko Yanga ya Nabi.
Ya, ni bora kwa sababu ukiniuliza Yanga ya Nabi lini imeshinda magoli matano itakuwa kitendawili, itaenda ku Google. Lakini hii ni Yanga ambayo week out week in tunashinda magoli matano. Tumefunga dhidi ya ASEC ya Asas ya Djibouti, tumefunga dhidi ya KMC wale Kinondoni Kino Boys, leo tumefunga dhidi ya JKT Tanzania. Na huu ndio muendelezo wetu. Kwenye ligi tumeanza na watoza ushuru wa KMC wamekula tano. Tumekuja na wanajeshi tumewarudishia kombati zao wanazozidai wamekula tano. Tunakuja sasa kwa wale wauaji wa kusini, ndo next match inayofuata Yanga Afrika. Watakufa tu, yani kwa hali yoyote ile. Anayekuja kwenye ligi atakufa tatu mpaka nne mpaka tano. Ukiona kipindi cha kwanza Yanga Afrika wameshinda goli moja, ujue kipindi cha pili wanakuja wengine wapya kabisa. Umeona mchezo wa KMC uliisha kwa magoli mawili sijui goli moja. Kipindi cha pili uliona maafa yaliyowakuta. Umeona leo JKT Tanzania kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili maafa. So to me ni Yanga ambayo mpinzani usipowaheshimu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kiwanjani utaumizwa tu. Usipoumizwa kwa goli la kiufundi utaumizwa kwa goli la mistake ya mchezaji. Kwa sababu Yanga hii mchezaji mmoja tu kwenye timu ya mpira wa miguu itaocheza against Yanga akikosea ameipelekea timu yake matatizo kwenda kupata goli. Maana anapokosea mmoja mwingine mpaka aje akave distance ya kusahisha makosa ya mwenzie, tayari mpira unakuwa tayari kwenye nyavu.
Unadhani Yanga hii kwa sababu tofauti na msimu uliopita ni kwenye kuzalisha na kutengeneza, kwa maana kutengeneza nafasi na kuzitumia. Nani anapaswa kupata kongole ya hali ya juu kwenye hii?
Ni Engineer Hersi amesajili quality players. Angalia magoli ya leo, setup ya Kibabage imezaa goli yao, what a goal. Max Nzengeli pia amefunga mawili. So ni usajili tu wa kichwa cha Engineer Hersi Said kinaamua mechi za Yanga. Tokea last season amekuwa akisajili nyota wanakuja kuwaka. Msimu huu ameonyesha sajili zinalipa, kiwanjani zinapata magoli, magoli yanatengenezwa, nafasi zinatengenezwa. So to me unaweza ukasema ni yao, unaweza ukasema ni Max, kesho ukaja ukasema ni Konikoni. So ni to me tumpe maua yake Engineer Hersi, anapambana sana kwa ajili ya Yanga Afrika. Ya, nimemuona ndugu yangu mtani, nimemuona mtani. Vipi, umeenjoy soka?
Mimi nimeenjoy soka. Rafiki yangu ameongea pointi nzuri, kwa sababu tunapozungumzia mpira lazima tuongee mpira. Mambo ya utani yanakuwa ni pembeni, lakini football tumeiona. Yanga ni timu ambayo sasa hivi kwa timu yoyote itakayotaka kucheza na Yanga, kwanza ijihakikishe kwenye midfield itakuwa iko vizuri, kwa sababu Yanga wanajua kudominate. Hata mimi mwenyewe pia nilichemka Tanga, kila mtu, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wazi, kila mtu angalia kwamba katikati Simba alipoteana kwenye midfield.
Sasa ndugu yangu,
Kwa hiyo kwenye swala la midfield, kwa timu yoyote ambayo sasa hivi itakayokuja kucheza na Yanga lazima itengeneze mikakati ambayo inaweza kwenda kuhakikisha kwamba Yanga wataweza kudominate mpira na wao pia wacheze, wasiteke kucheza mpira kama waliocheza JKT, kwa sababu JKT wanaingia hafu ya kwanza kweli waliingia kuwaheshimu Yanga, na hali kadhalika mwenyewe Malale 50 kabla ya mpira kuanza, wakati anafanya interview aliyojua na kukiri kwamba anaiheshimu Yanga. Sasa kocha anapokiri kwamba anakwenda kuiheshimu timu pinzani, na maana moja kwa moja atapaki basi na kwenda kucheza mchezo wa kushambulia na kuangalia jinsi gani anaweza kuwazuia wapinzani wake. Ndio game tulioiona kwa Yanga. Kwa Yanga na JKT. Hafu ya kwanza walienda kwa discipline, wakaweza kuwazuia Yanga. Ile goli alilolifunga Aziz Ki, ule ni uwezo binafsi wa mchezaji. Wao waliweza kweli kwenda kuwa block vizuri na kuweza kuchezesha timu yao kwa discipline kwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili, kwa sababu walishafungwa, wakaona kwamba anyway tunaweza tukapishana nao. Sasa ni kosa ambalo wamenifanya kweli, wameadhibiwa na matokeo ni kama yale ambayo yametokea.
Sasa ukiona mtani anaongea hivyo, no story ahead. Shabiki wa Simba ametoka kwenye mechi ya Yanga anaongea hivi, mimi shabiki wa Yanga naongea nini
Sasa mtani kwa hili pira ambalo wanalipiga Yanga, wewe unavyokuja uwanjani binafsi unaburudika?
Of course, na ndio maana mimi huwaga napenda sana kuja kwenye mpira, sio kwenye game ya Simba, kwenye game na huyu ni mshikaji wangu ananijua. Kwa hiyo mimi napendaga kuja toka kipindi kile. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni muumini mkubwa sana wa Nabi. Na najua kabisa Gamondi kwa sasa hivi mimi nahisi hatembei na falsafa yake. Anatembea sasa hivi na falsafa ya Nabi, kwa sababu angalia kwenye kikosi ambacho anakitumia.
Kwenye kikosi ambacho anakitumia, anawatumia wachezaji ambao ni wageni. Ameweka wachezaji wawili tu. Amemweka Yao Yao, amemuingiza na Maxi. Ukimwangalia Kennedy Musonda alikuwepo ni mchezaji wa kikosi cha awali. Ukija kumchukua Aziz Ki ni mchezaji wa awali. Kwa hiyo ina maana pale jinsi gani ambavyo anaangalia kuwatembelea wachezaji ambao walishatumika kwa Nabi, anawachukua na kuwaingiza ili yeye angalie wachezaji wanatengeneza chemistry gani katika wao na wao, anakuja kuwaingiza wachezaji wake kuangalia sehemu gani ambayo anaweza kuziba mashimo. Kwa hiyo nini maana ya Gamondi? Mimi Gamondi kwa sasa hivi naanza kumuelewa kwa jinsi ya mpira ambavyo wanakwenda nao. Kwanza anawalisha wachezaji kitu gani anakihitaji. Anataka timu icheze. Kwa sababu huu mpira unanikumbusha mwaka 2019, 20 na 21, wakati sisi ndo wafalme wa ligi. Tulikuwa tunacheza ule mpira tulikuwa tunauita biliani, si ndivyo? Kwa hiyo huu ndo ule mpira ambao mimi nauhitaji, kwamba kila mtu ambaye anakwenda jukwani analipia kiingilio chake anajua timu yangu ina dominate nini. Ukiangalia position na hisi mimi sijui, labda Azam ndo kwa sababu ndo na mamlaka ya kuonesha, sijajua position ni ikoje, lakini ninajua kabisa Yanga watakuwa wamedominate, position iko juu.
Hii hali hii ya wananchi, mechi tatu mtawalia wanaenda na 5-5. Wana goli 17 mpaka sasa hivi ukilinganisha na kwenye ukijumlisha na za kwenye ligi ya mabingwa. Inakutishieni amani?
Kwanza kwa sasa hivi Yanga wanapata faida kubwa sana. Acha timu yao itengeneze muunganiko, kwa sababu hii first round ya group ya mashindano ya Champions League Yanga wanafaidika. Kuanza awali na kuto kuanza awali kuna faida na hasara. Yanga wanakwenda kufaidika na hii michezo ambayo wanacheza mfululizo, kutengeneza kikosi chao kinakuwa kinatengeneza fitness game ya mechi, kwa sababu angalia mpaka sasa hivi sisi tunaingia kwenye athari, tunaingia kwenye athari ya kwamba mpaka sasa hivi tunaomba game za kutengeneza fitness match kwa sababu tunaathirika tofauti na Yanga. Sasa hivi mpaka hivi ninavyokuonyesha, kama wewe kwa sababu wewe ni mtu wa media unaangalia jinsi gani Maron ameomba, wamepewa mapumziko ya siku 4, lakini kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa anajua kitu gani amekuja kukifanya, amekataa kufanya vile, kwa hiyo mwenyewe anafanya mazoezi ya ziada. Kwa hiyo mimi Yanga nawapa kongole, wana timu nzuri na hata sisi.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.